Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Camillus Wambura, kwenye ile mifumo yetu ya jeshi, hii programu ipo. Hii programu ya michezo ni moja ya programu ambazo tumekuwa tukisisitizwa zitekelezeke. Kipindi fulani tulifanya sana, lakini hapa katikati tukawa na mambo mengi kulingana na ratiba za kikatiba na kisheria, masuala ya uchaguzi, lakini sasa tumerudi tena. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu wa 2026 ni polisi jamii, rejesha amani na utulivu.
Amani oye! Amani oye!
Tunashukuru sana influencers.
Nguvu ya mashabiki, nguvu ya taifa, nguvu ya taifa, nguvu ya mashabiki.
Influencers wa timu zetu kubwa, na tukisema kubwa tunamaanisha tatu, na zingine zipo, lakini unapozungumzia Azam, ukazungumzia Yanga, ukazungumzia Simba, hawa wametukusanya sisi na timu yetu ya polisi. Asanteni sana kwa jambo lenu hili zuri. Niwashukuru sana marefa wenye viwango vikubwa. Mmeona walivyokuwa makini wakifuatilia kwa karibu, wametupa burudani marefa, vijana wana uwezo mkubwa. Mimi nawaomba mjiendeleze, na kusema kweli mtafika mbali. Mamlaka zinazohusika ziwatumie hawa vijana, naona wanaangalia michezo, yani kama marefa wa AFCON. Hongereni sana. Malizie kwa kushukuru sana waandishi wa habari. Hili jambo si dogo, hili jambo ni kubwa ambalo limeletwa na wenzetu influencers hawa, na tunaahidi tutaliendeleza, tutaliboresha liwe zuri zaidi.
Nguvu ya taifa, nguvu ya mashabiki.
Napongeza sana mashabiki wetu, mashabiki wa timu ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini mashabiki wa influencers wa timu hizi za Simba, Yanga na Azam. Mmetupa burudani nzuri, burudani nzuri sana. Kumalizia, michezo ni urafiki, michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni kazi. Kwa hiyo tutashirikiana na mamlaka zingine za michezo kuona kwamba hili jambo ambalo limeletwa na wenzetu au influencers linaendeleza zaidi na zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana mamlaka ya manispaa ya Kinondoni kwa michango yenu. Niwashukuru sana wale wote waliotusapoti kuona jambo hili linafanyika. Tunatambua upendo wenu, lakini uzito kwenye jambo hili ambalo mmelifanya. Sisi polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tunamalizia kwamba tutatembea na hii kauli mbiu, kauli mbiu ya polisi jamii, rejesha amani na utulivu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Kupitia ofisi ya Kamanda Muliro kwa kuamua kuungana na sisi katika kuandaa tamasha hili la kimchezo wa hisani. Lengo kubwa ni kurejesha amani na utulivu, maana sisi ndio wanajamii na sisi ndio watu ambao tunatakiwa tutulize amani kwenye mitaa yetu. Michezo ni furaha, nchi yetu ni moja na sisi ni wamoja, na amani ndio tunda la taifa ambalo tunapaswa tulinde. Sisi kama Sports Influencers tumejiandaa kuwa mabalozi.
Wa amani katika taifa hili. Tutatembea nchi nzima kuandaa matukio mbalimbali ya kimichezo, lengo ni kuonyesha amani na utulivu wa taifa letu, na kila mmoja aweze kuwajibika katika shughuli za kimaendeleo, huku akikumbuka kwamba bila amani jambo lolote linaweza kufanyika kwa weledi. Kwa hiyo tushukuru watu wote ambao wamefika hapa, mashabiki wamekuja kupunga mkono na sisi, viongozi wa serikali na watu wengine. Mwenyezi Mungu awabariki sana popote mlipo, jipigie sauti kubwa. Asanteni sana.